Karibuni kwenye channel ya mapishi. Leo tunapika upishi wa wali. Sasa nimeweka sufuria langu hapo pamoja na mafuta yangu ya kula yamechemka. Hatua inayofuata ni kuweka mchele. Baada ya maji yangu kuchemka, nikaweka mchele pamoja na chumvi. Kwa hiyo sasa hapa nasubiria maji yangu ya mchele yakauke vizuri, alafu niweze kuupika na kuweza kuendelea na prosesi nyingine. Chakula changu bado kinaendelea kuchemka na kigeuza tu kidogo. Kwa hiyo maji yakishaiva nitaugeuza na kuhamisha kwenye jiko lingine, jiko la umeme. Hapa napikia jiko la gesi. Kwa jiko la gesi haiwezi kukausha, halikaushi wali kwa haraka. Kwa hiyo nitatumia jiko la umeme kwenda kukausha wali wetu wa leo. Wali wangu umesha anza kukauka, kwa hiyo sitasubiria mpaka maji yote yaishe. Nitachukua chakula changu na kwenda kuhamishia kwenye jiko la umeme kama nilivyowaambia. Kwa hiyo hapa sasa nazima jiko kwa ajili ya kwenda kuupika kwenye jiko la umeme. Kwa hiyo wali wetu tumeshahamishia kwenye jiko la umeme kama jinsi mnavyoona. Kwa hiyo hapa ipo tayari kwenda kwa ajili ya kukauka kwa wali wetu wa leo. Thanks for watching. Jamani, msisahau kusubscribe. Bye.